Mwanga tu nchi ile, uovu hauko kule, kwamba wataka ufike, sharti huku uosheke. Unaitwa, itika tu, umwende Bwana Yesu. Sifiche makosa yako, ungame dhambi zako, Kristo tu umwamini, ndiyo njia ya mbinguni.
Amen. Tuketi chini tafadhali. Wapendwa watumishi wa Mungu ambao tumekusanyika hapa, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tamata jakait.
Jakait kitamae.
Ilas not kiptaya.
Amen.
Mwathani agocwo.
Akomio Yesu.
Yesu pake.
Opake Ruoth.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka niwaambie wapendwa, Mungu aliye juu ameita watumishi wake, lakini amewaita kutumika kwa dunia hii, na watumishi wake ni binadamu. Nataka niwaambie kitu cha kwanza ambaye watumishi wa Mungu, haijalishi amejawa na roho kiasi gani, Kenya atapitia kitu cha kwanza, mtumishi wa Mungu kwa hii dunia utahisi uko pekee. There is what is called loneliness. Kwa nini? Kwa sababu Anglikana tunasema mashaka yetu yote tuyapeleka wapi?
Msalabani.
Lakini wengi wanapeleka kwa mchungaji. Shida zao zote wanalete kwa mchungaji. Malalamiko na malilio yao wanapeleka kwa mchungaji. Na wewe mchungaji, kama upeleki kwa Yesu Kristo, wakati mwingi unabeba mizigo mingi, na wakati mwingi utafeel alone. Na wakati mwingine ndiposa wapendwa, nyinyi mna busara ya kuita ushirika, kwa sababu mambo haya na changamoto, na hata wakati mwingine mchungaji haruhusiwi kucheka na haruhusiwi kulia. Inastahili ukae kama kangumu. Mambo ni ngumu, lakini inatakana ukae ngumu. Ndiposa ni vizuri kwenda kwa ushirika. Because you are a human being, you will feel lonely. Number two, you will be tired. Pastro, baada ya pastro, ibada. Baada ya ibada, kutembelea watu, simu ya kila wakati, utachoka. Na kama hujatafuta pahali pa kupata nguvu kutoka kwa Bwana, hata wengine wanaweza tumia vitu tofauti kupata nguvu. Na wengine nasikia kulikuwa na mmoja wakamuuliza, ndugu, siku hizi mbona chupa za meza ya Bwana inapunguka na hatufanyi ibada ya ushirika utakatifu? Wakati mwingi mtu anaweza jaribiwa kufanya ushirika yake ya kibinafsi, kwa sababu mambo mengi tunapitia, na hata wakati mwingine sisi tunasumbuka. Leo nataka tuangalie, je, ingawa tunapitia mambo haya, wakati mwingi there are many things will begin, hatutafaulu, mipango mingi ambayo hatutafanikiwa. Wakati mwingi mambo haya yote tunabeba. Je, mtumishi wa Mungu atafaulu kivipi? Leo nataka nisome kifungu kimoja, kwa sababu kwa ushirika na upande huu vinono ni mingi. Padri atakani kusema mambo mengi, anataka kusema maneno machache. Nataka nihubiri kutoka kwa kifungu kimoja ambaye natoka kwa kitabu cha Waamuzi. Nashukuru Mungu kuna wale niliwafunza na nikawakumbusha ya kwamba kitabu cha Waamuzi inakisiwa iliandikwa na Nabii Samueli, na aliandikia wana wa Israeli wakati walipokuwa wamepata mfalme, akawakumbusha wakati wa changamoto, wakati wa waamuzi, Pale ambapo watu walitenda dhambi na kukawa na giza na kuchanganyikiwa. Wakati kama huo ndio wakati ambao taifa la Kenya liko ndani yake, wakati wa vita na vurugu, wakati heshima hakuna, wakati wachungaji wanajaribiwa kwenda kuwa kama wanasiasa na wanasiasa wanataka kuwa wachungaji. Wakati kama huo ndio neno hili liliandikwa kutia watu moyo. Na leo nataka nisome kitabu cha Waamuzi 3:31. Biblia inasema, tena baada yake huyo kulikuwa na Shamgari mwana wa Anathi, aliyepiga katika Wafilisti 600 kwa konzo la ng'ombe, naye aliwaokoa Israeli, na Mungu alibariki neno lake. Leo nataka tujifunze kuhusu huyu mwamuzi ambaye ni chapter verses 3 peke yake imeandikwa juu yake. Ingine ni chapter 5 verse 6 to 7. Lakini nataka niseme kuhusu Shamgari. Kitu cha kwanza, mtumishi wa Mungu ambaye anafaulu anaanza penye yuko. Start from where you are. Penye uko ni penye Mungu alipanga ukae. Ikiwa ni hapa, hapo ndio penye Mungu alipanga. Baraka haitokei penye hauko, inatokea penye wewe uko. Penye uko imepangwa na Mungu, na penye uko Mungu anaweza fungua njia hata pahali ambapo hakuna njia. Penye uko, hata kama hali ni ngumu, hapo ndio penye baraka yako iko. Nataka nikwambie, penye uko, penda penye uko, na penye uko tafuta baraka ya Mungu penye uko. Na pahali pengine ukienda, Mungu ataenda pamoja nawe, lakini anaanza kukubariki kutokea penye uko. Ninaomba Mungu azidi kuwabariki watumishi wa Mungu, lakini kumbuka, anza na penye uko. Where you are. Penye uko si pahali pa kulalamika. Penye uko sio kwa mpango wako, ni kwa mpango wa Mwenyezi Mungu. Shamgar alizaliwa wakati huo mgumu, na hata sisi tumetumwa kuhudumu wakati mgumu, kwa sababu Mungu anakutumia penye uko. Penye uko ndio kuko na neema, penye uko ndio uko na ushindi, penye uko ndio njia inafunguka. Ninaomba utumie penye uko vizuri. Kesho hautakuwa hapo, na nafasi ikija si hiyo tena. Mungu akusaidie. Acha alama penye uko. If you don't leave a mark, leave a scratch. Wanasema huyu mtumishi alihudumu hapo. He served there. Jambo la pili, si penye uko peke yake, tumia chenye uko naye. Yeye alitumia konzi. Unajua Kiswahili ni ngumu. Yeye kozo la ng'ombe. Kozo la ng'ombe ni machoki kwa lugha ya kirahisi. Kwa sisi wenye tunaelewa, wenye tunafunganga ng'ombe, iko kitorobu, iko machoki. Nafikiri Njoroge na huyu ndugu anaweza elewa, iko kitorobu, iko machoki. Yeye chenye alikuwa naye ni machoki peke yake. Wafilisti walikuwa wamewavamia. Hakulalamika na chenye alikuwa naye. Saa zingine chenye uko naye sio mingi, lakini chenye uko naye ndio Mungu anatumia. Alimuuliza Musa, una nini mkononi? Unasema tu niko na wachache. Hao wenye uko nao, chenye uko naye ndio Mungu anatumia. Yeye alikuwa na kozo la ng'ombe, hiyo peke yake ndio ilikuwa mkononi. Ninakwambia kila mtu, hakuna mtu mwenye Mungu amemwacha bure. Wanasema Mungu alipatia Yesu Kristo alitoa mfano ya kwamba Bwana alienda akapatia mwingine talanta 5, mwingine talanta 2 na mwingine talanta 1. Kwa nini? Kwa sababu alijua uwezo wao. Na yeye anataka tuwe waaminifu na chenye tuko naye. Na ukiwa mwaminifu anaweza kukuongezea. Ninaomba utumie chenye uko naye. Masomo ambayo ulipata tumia. Wakati unapotafsiri Biblia, ujuzi wa kuimba ambao uko naye tumia. Na kunena Tumia na hata kuwa na uhusiano mzuri na watu, hata ujuzi ya biashara ambayo uko naye na ujuzi yote ambayo uko naye, Mungu anatumia chenye uko naye, penye uko, chenye uko naye. Na naomba ya kwamba utambue chenye uko naye. Wakati mwingi kulikuwa na mtu mmoja walisafiri kwa farasi, walikuwa watu 7. So huyu jamaa akaamua kuhesabu wako wangapi. Akahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Akasema iko makosa, mbona tulikuwa 7 na sasa tuko wa 6? Akashuka kutoka kwa farasi, hesabu vizuri, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Akasema na nimekosea, ama si tulianza tukiwa 7, mbona tuko 6? Akarudi kwa farasi akahesabu tena 1, 2, akaona iko makosa. Akafikiri badala ya kichwa kuruka, wacha niulize. Akauliza rafiki yake, mbona tulianza wa 7 na nimehesabu tuko wa 6? Akamkumbusha, umesahau kujihesabu, umesahau kuhesabu wewe na chenye uko naye. Wakati mwingi tunahesabungi mengine, tunasahau chenye tuko naye. Naomba Mungu akusaidie na akukumbushe chenye uko naye. Jambo la mwisho nataka nimalizie hapa. Yeye alifanya chenye aliweza. Wafilisti waliwavamia, aliua 600. Hakuua 1600. Fanya chenye unaweza, na ile ambayo imesalia wachie wengine. Usifanye kila kitu. Nikimalizia nataka niwaambie kuna parokia moja ninajua. Leirida moja alipostaafu, si alipostaafu, alipopelekwa mbali, hiyo kanisa ikafungwa. Yeye alifanya kila kitu. Jambo la kwanza, angepanga ibada yeye mwenyewe. Kitu cha pili, akifika mbele yeye ndio angeongoza ibada. Somo la kwanza sio mwingine, ni yeye mwenyewe. Somo la pili ni yeye mwenyewe. Na wimbo, hata kama alikuwa mzee, unajua ukiwa mzee saa zingine una mapengo, hata mimi karibu nikuwe naye, unaimba sauti ya haiendi, unaimba tu, oh boy boy, anipenda Mwokozi, lakini anang'ang'ana, yeye ndio bado choir master. Na baadaye hata sadaka hangeamini Mkristo mwingine atembeze kikapu. Kitambo alikuwa akitembeza kikapu, ni yeye mwenyewe, kwa sababu angeamini mtu angepita naye. Unaona hata kanisa yake alikuwa ameweka shimo ndogo, watu wasitoe sana, kwa sababu kuna wengine wanaingizanga mkono kwa hiyo kitu na wanatoa na kitu. Sasa waliweka shimo kidogo, baadaye angeombea na kuhesabu ni yeye mwenyewe. Baada ya yeye kuondoka hapo, hiyo kanisa ilifungwa kwa sababu ilikuwa kanisa ya yeye mwenyewe. Fanya yenye unaweza, fika mpaka yako, uachie wengine sehemu nyingine. Usifanye kazi mpaka ya Dehirida, usifanye kazi mpaka ya nani. Wakati mwingine kushukurisha si yako, lakini ukiona mtu fulani wewe ndio unajipendekeza. Fanya sehemu yako. Hata niliwaambia mchungaji wa ng'ombe akichunga ng'ombe, maziwa anakunywa, lakini anabakishia ndama na ng'ombe na mkulima hata ya kuendelesha yeye, lakini akikunywa peke yake yote, mfanyakazi anafutwa kazi. Kwa hivyo tufanye sehemu yetu. Mungu wa amani awabariki. Mkumbuke mtapitia mambo mengi. You will be lonely. Sometimes you will be fatigued. Sometimes you will be criticized. Sometimes you will be low. Sometimes you will be backstabbed. But fanya mambo haya matatu. Jambo la kwanza, kufanikiwa inaanza penye uko. Kufanikiwa, jambo la pili, inaanza na chenye uko naye. Jambo la tatu, kufanikiwa inaanza na chenye unaweza kufanya na uachie wengine wafanye sehemu yao. It is a team ministry. Kuna sehemu ya Kristo, kuna sehemu yako na ya wengine. Mungu wa amani awabariki. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.